Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo inahusiana na Diamond Platnumz kufuatia kifo cha aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namzungumzia Dr. John Pombe Magufuli. Kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba Diamond alipata nafasi baada tu ya kuaga mwili jijini Dar es Salaam kwa mara ya mwisho. Ni kwamba Diamond alipata nafasi ya kuongea na waandishi wa habari na walimuhoji kuhusiana na vitu vingi kuhusiana na aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli, na pia vile vile na rais mpya wa nchi ya Tanzania Samia Suluhu Hassan. So Diamond amefunguka mambo mengi kuanzia na issue nzima ya Magufuli enzi za uhai wake. Ni kwamba Diamond aliulizwa kwamba je, utamkumbuka kwa lipi hasa Magufuli? Akasema kuhusiana na maendeleo, kwanza kabisa maendeleo na kumotivate vijana kufanya kazi, lakini pia vile vile ukiachana maendeleo ambapo amefanya vitu vingi sana vikubwa kama vile kutengeneza madaraja, barabara za flyover, kurahisisha usafiri, kuhimiza watu wafanye kazi. Maendeleo ni mengi kweli kweli ambao amefanya Mheshimiwa Rais Magufuli mpaka kuboresha huduma ya usafiri wa anga. Lakini pia vile vile ni kwamba Diamond aliulizwa kuhusiana na ukiachana vitu vyote hivyo vya maendeleo, je, personally unamkumbuka kwa lipi Mheshimiwa Magufuli? Ni kwamba Diamond alifunguka na kusema kwamba anamkumbuka sana Magufuli na kitu ambacho kiukweli alichokuwa anakifanya cha kipekee Magufuli tofauti na marais wengine ni kwamba alikuwa anatenga muda, alikuwa ana muda wa kuchapa kazi, kutimiza majukumu yake kama rais. Lakini pia vile vile Rais Magufuli alikuwa pia anapata muda mpaka wa kuwajali wananchi wake, baadhi ya watu ambao alikuwa anawaweka karibu mpaka anawapigia simu personally. Yani alikuwa Diamond Platnumz kuna kipindi, yani Mheshimiwa Rais Magufuli alikuwa kuna kipindi anapigia watu simu. Tumeona hivyo vitu kweli kabisa, alikuwa anapiga simu katika baadhi ya vipindi vilivyokuwa vinaruka Clouds, pia vile vile Wasafi. Hata kipindi kile alivyoenda Diamond kwenda kufanya show kule Kigoma, the same thing applies, ni kwamba Mheshimiwa Rais pia alipiga simu kule. Yani alikuwa anaongea na vijana, alikuwa anawaweka karibu, na pia vile vile alikuwa anapenda sana kuchekesha watu, yani kuwafurahisha watu, kuhakikisha watu wanafurahi, analeta utani na vitu vingine vya hapa na pale. Yani alikuwa ni mcheshi kweli kweli. So hivyo ni vitu ambavyo Diamond amefunguka kwamba atamkumbuka sana Rais Magufuli. Lakini pia vile vile anasema kwamba Rais Magufuli alikuwa pia ukiachana na urais, alikuwa kama mzazi, kwa sababu kuna sakata, kuna kipindi liliibuka kuhusiana na familia ya Diamond Platnumz, sakata fulani hivi personal kuhusiana na kwamba issue ile ya baba. Diamond alifunguka kwamba kipindi kile ambapo kulikuwa na utata kwamba kuhusiana na swala zima la baba mzazi wa Diamond Platnumz ni nani, Rais Magufuli alimpigia simu Diamond kumuuliza nini tena kimetokea, akamuelezea na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo hapa inaonyesha kabisa kwamba jinsi gani Rais Magufuli alikuwa yuko karibu na vijana, alikuwa yuko karibu na watu ambao wanawaona kabisa hawa ni wachapa kazi. Alikuwa anakusimama katika nafasi tofauti tofauti, ukiachana tu na urais, anaweza akasimama pia kama mzazi au rafiki. Kwa hiyo hicho ni kitu cha special sana ambacho Diamond amefunguka kwamba atakuwa akimkumbuka Rais Magufuli. Lakini ukiachana na hayo pia ni kwamba Diamond aliulizwa kuhusiana na issue nzima ya kwamba je, unazungumzaje kwa vijana wenzio ambao sasa hivi wanahisi kama vile ndoto zao zimezimwa mara na kukata tamaa mara tu baada ya kuona kwamba Rais Magufuli amefariki. Ni kwamba Diamond akasisitiza kwamba vijana waendelee kuchapa kazi, waendelee kumwenzi Magufuli kwa kuchapa kazi na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia aliulizwa Diamond kuhusiana na rais mpya ambaye ameapishwa hivi karibuni, namzungumzia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Samia Suluhu Hassan, ambapo Diamond akasema kwamba kuhusiana na hilo swala watu wasiwe na mashaka, pia vile vile waache kumpa pressure vitu vidogo vidogo, kuanza kumuongelea maneno mengi na kumchanganya, lakini ni kwamba wamsapoti, washirikiane na rais mpya Samia Suluhu Hassan, na pia vile vile wasisahau tu kwamba tupo katika mikono ya rais mwanamke, na ukizingatia wanawake ni watu ambao walezi wa Familia na hata ye mwenyewe pia Diamond Platnumz amelelewa na mama na amefika pale alipo kiasi kwamba vijana wengi sana wanamtazama yeye, lakini yeye amelelewa na mama yake tokea bado mdogo. Kwa hiyo anaamini kabisa kwamba 100% tupo katika mikono salama kabisa ya Rais wa Jamhuri ya Muungano mpya kabisa huyu hapa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. So hicho ndio kitu ambacho Diamond Platnumz amefunguka. Kwa hiyo amewatoa shaka vijana wote ambao wanahisi kama vile sasa hivi ndoto zao zimezimwa au wameanza kukata tamaa mara tu baada ya Mheshimiwa Rais Magufuli kufariki. So Diamond amezungumza maneno mengi sana mazuri kiukweli. Huyu jamaa huwaga nakubali sana the way anavyojitahidi kuzungumza au anavyojitahidi ku explain vitu. Yani ni kwamba katika interview ambazo anafanya Diamond huwaga akiulizwa maswali anajibu kiufasaha, anajibu maswali vizuri kabisa on point kama the way alivyozungumza siku hiyo ambao leo nimekuletea update hii. So ni kwamba huyu hapa anaitwa Male. Comment zimekuwa ni nyingi, watu wametoa maoni yao kuhusiana na vitu ambavyo Diamond Platnumz amevizungumza. Kuna issue hapa, huyu hapa anaitwa Malema Janet amesema kwamba bwana kimeumana, wanajioji wenyewe kwa wenyewe jamani. Ukisikia uchawi ndio huu. Huyu kidogo ameenda negatively. Huyu hapa anaitwa Nei Hejewele amesema kwamba hata kama hajapigiwa. Kuna mtu hapa anasema kwamba jamani, tai tai sio mahala pake jamani, anasema hivyo. Nadhani mnamuona tu, hakuna kiongozi kala tai nyekundu sio mahali pake hiyo tai. Huyu amegusia issue ya tai. Kuna mtu mwingine hapa anasema kwamba kuna watu ndo wanagombana kwa sababu yake, wala sijaona naona hapa kidogo. Kuna mtu hapa anasema kwamba Baba T siku hizi ana busara. Huyu anaitwa Aisha Labonita amesema kwamba Baba T siku hizi ana busara. Huyu hapa anaitwa Chief Helen amesema kwamba bwana Diamond Platnumz amezungumza maneno ya busara sana. Official Sizoman amesema kwamba umeongea vizuri, vizuri sana Diamond, yani point tupu. Kuna mtu amesema, huyu hapa anaitwa Halima Kimwana 1 amesema kwamba bwana akili kubwa sana, akawa moja hapo ya upendo. Huyu hapa amesema kwamba, huyu hapa anaitwa Heren Msulata amesema kwamba bwana umejielezea vizuri sana Diamond. Kuna mtu hapa anaitwa Enkia 295 amesema kwamba umeongea vizuri sana. Huyu hapa amesema bwana akili kubwa sana Simba. Bwana huyu hapa ameshangaa sana kuona bwana kumbe Magufuli anakupigiaga simu mara kwa mara. Huyu hapa anaitwa Chiku Mwita amesema kwamba umeongea maneno ya busara. Huyu hapa Blackman 914 amesema kwamba wenyewe kwa wenyewe kweli mmefuatilia. Huyu hapa anaitwa Injili Kwanza amesema kwamba wakati wasemapo kuna amani na salama ndipo udhabirifu ujapo wa ghafla, kama vile chungu umjiavyo mwenye uchungu mjiavyo mwenye mimba, wala hakika hawatokuelewa. Ameweka hapo moja Wathesalonike 5:3. So huyu jamaa amekuja kuweka mistari ya Injili hapa, lakini all in all ni kwamba watu wengi sana wamevutiwa na the way Diamond Platnumz alivyozungumza baada ya kuhojiwa maswali hayo. So ni kitu ambacho kiukweli kimevutia watu wengi sana, ni kwamba Diamond bwana amefunguka vizuri, amejieleza vizuri na amezungumza vitu ambavyo vimewagusa watu wengi. So all in all ni kwamba na wewe pia ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako katika comment section, ni kitu gani ambacho wewe utakimisi sana kutoka kwa mheshimiwa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli. Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.